Hello, karibu katika mafunzo ya Microsoft Excel, jinsi ya kuandaa matokeo kwa mfumo wa division. Katika mafunzo ya Microsoft Excel for Teachers tulijifunza jinsi ya kuandaa matokeo kwa mfumo wa GPA, na leo tunaenda kuangalia jinsi gani tunaweza tukaandaa matokeo kwa mfumo wa division. Tuna sample data za wanafunzi kama 10 hapa na marks zao za masomo 9, na tunataka tutafute division katika masomo haya. Kwa ili kuweza kufanya hivyo, tutatumia VLOOKUP formula kama tulivyofanya katika kutafuta GPA kwa ajili ya kutafuta thamani ya points ya kila alama, na baada ya hapo tutajumlisha zile points ili kuweza kupata division ya mwanafunzi au ya kila mwanafunzi. Kwa hiyo hatua ya kwanza tutakayofanya ni kuandaa table yako ya data kama hivi, kuipangilia masomo, tulishajifunza hilo. Na baada ya hapo tutatengeneza table ya ambayo tutaitumia kwa ajili ya kufanya VLOOKUP formula, ambayo table yetu sasa tutaweka hapa ni max, sehemu ya kwanza itaka max, sehemu ya pili tunaweza tukaweka kama grade, kama nataka kuweka grade, na sehemu ya tatu tunaweza tukasema ni points. Kwa hiyo max ni kama vile kuanzia 0. Kwa mfano mwanafunzi akiwa 0 basi awe amepata F, na vile vile awe point yake thamani yake sawasawa na 5. Baada ya hapo tunakuja, je, kama mwanafunzi amepata kuanzia 21, kwamba mwanafunzi akipata kuanzia 21 basi huyu mwanafunzi atakuwa amepata D na thamani yake itakuwa ni 4. Na je, kama mwanafunzi amepata kuanzia 41, basi kuanzia 41 iwe huyu mwanafunzi amepata C na kuendelea. Akipata 41 na kuendelea amepata C na thamani yake itakuwa ni 3. Na kama mwanafunzi amepata kuanzia 61, basi iwe mwanafunzi huyo thamani yake ni sawasawa na B na vile vile na point yake itakuwa ni 2. Na baada ya hapo kama mwanafunzi amepata kuanzia 75 au kama 81, kutegemea na vigezo vya alama vinavyotumika, basi itakuwa amepata A na thamani yake itakuwa sawasawa na 1. Kwa hiyo ni kama kinyume cha GPA. Kwenye GPA ukipata alama ndogo ina maana na thamani ipo ndogo, yani huku point inakuwa ndogo. Lakini kwenye division ni kinyume chake, kwamba division unapopata alama ndogo, yani marks ndogo, na point yako inakuwa kubwa, na ukipata alama kubwa na point yako inakuwa ndogo. Hiyo ndio system ya kwenye kutafuta division. Kwa hiyo baada ya kuandaa VLOOKUP table yako kama hivyo, hatua inayofuata ni kuandaa points za table za hizi alama au marks za wanafunzi. Tuna table yetu hapa, lakini table iliyopo inaonyesha values, exact value, yani marks za wanafunzi, lakini sisi tunahitaji points ili tuweze kupata points, na kwa hizo points basi tutaweza kucalculate division ya mwanafunzi. Kwa hiyo nini tunaenda kufanya? Hatua ya kufanya i-copy table au copy sehemu ambayo umeweka matokeo yako. Kwa hiyo utaanza kubonyeza sehemu ya kwanza au column, tuseme ni box au seli ya kwanza, kisha shikilia shift na bonyeza ile seli ya mwisho kabisa katika hiyo section yako au table yako uliyoandika taarifa za wanafunzi. Unaweza kutengeneza sheet mpya na ukaziweka hizi taarifa, au kama taarifa zako ni fupi au wanafunzi sio wengi sana, unaweza ukaja kupaste kwa chini hapa. Kwa hapa nitakuja kuweka mshale wangu hapa. Kwanza sija copy, kwa hiyo utacopy baada ya kuselect hivyo copy, utaona kama kuna alama ya vidot dot vinacheza. Baada ya hapo peleka mshale sehemu ambapo unataka kuhamishia. Kwa hiyo nimehamishia sehemu hiyo, kisha nilipoweka hapo cell, nilipo select data yangu ya kwanza itaanza kukaa hapo na zingine zitafuatia. Kwa hiyo utabonyeza Control V kwa ajili ya kupaste, na hapo sasa tutakuwa na majedwali mawili ya hizi data. Jedwali la kwanza ni hili hapa ambalo lina marks, na jedwali la pili ni hili hapa ambalo lina marks, lakini tunataka tutoe marks tuweke points. Kwa hiyo tutakuja kutumia hili jedwali la pili kwa ajili ya kuweka points. Kwa hiyo hapa nitachukua hizi marks zangu ili tusichanganye. Hii table yangu nitaichukua kisha nitaihamishia kwa chini huku. Unaweza ukaicopy kama ulivyocopy hii ili tuwe tunaiona hapa. Baada ya hapo tutafuta hizi marks zilizopo kwa ajili ya kuweka points. Kwa hiyo utaselect hizi marks zote kisha bonyeza delete, hizo marks zote zitaondoka, na badala yake tunataka tuweke nini? Tunataka tuweke points. Kwa hiyo baada ya kuweka section ya kwanza tunaanza kutafuta point moja tu ya somo la biology, kisha zilizobaki tutakuwa tuna copy.
Baada ya kuweka kuselect hiyo sehemu ya biology kwa ajili ya kuandaa point, utaenda kwenye sehemu ya formula, kisha kwenye insert function, kisha utachagua VLOOKUP. Kama VLOOKUP itakuwa haijatokea hapa, basi hakikisha una select, uta select hapa, yani uta search. Kama hapa chini haijatokea, basi unaweza uka search, unaweza kaandika hapa VLOOKUP na ukibonyeza enter itatokea hapa chini, itaonekana. Ukishaichagua hiyo VLOOKUP bonyeza OK, na baada ya hapo itatokea function arguments kwa ajili ya kuseti argument zako. Kwa hiyo lookup value ni kitu gani tunachokiangalia? Ni ile max ya somo husika ambayo ipo huku juu kwenye biology. Kwa hiyo utakuja kwenye biology huku juu utabonyeza hapa kwenye hiyo 45. Kisha table array tutakuja kuingiza taarifa za ile table ambayo tumeitengeneza kwa ajili ya kupata taarifa zetu za points. Kwa hiyo utaichagua hiyo table kuanzia ilipoanzia hadi ilipoishia kama hivyo. Baada ya hapo utabonyeza F4 kwa ajili ya kutengeneza reference. Na kitu cha pili tutakachofanya au cha tatu kwenye column ya index number. Je, hapa tunahitaji zikae points. Kwenye hii table yetu ambayo tumeandika max, grade na points. Point zipo column ya ngapi? Tukiangalia column ya kwanza kuna max, column ya pili kuna grade na column ya tatu kuna points. Kwa hiyo column ya tatu ndiko kuna points. Tutaandika hapa namba 3. Kisha range lookup, yani tutaangalia ile logical ya iwe ya approximate, exact, iwe exactly match au ya approximate. Sisi tutasema approximate, kwa hiyo tutaandika true. Kwa nini? Kwa sababu 21 sio kwamba ndio D peke yake, bali kuanzia 21 hadi itakapoishia kabla ya kufika 49. Kwa hiyo ukiandika true itakuwa data hizo zote zitahesabiwa. Kwa hiyo hapo tukibonyeza okay, hii somo la biolojia ambalo huku juu tumeona lina max ya 45, hapa itakaa pointi 3. Kwa nini? Kwa sababu 45 ipo katika section ya C na C tumesema pointi zake ni 3. Kwa hiyo hapo tumemaliza kazi ya kutafuta point. Kilichobaki ni kucopy hii formula kwenda katika hizi masomo mengine. Kwa hiyo hapo automatically point zitakuwa calculated, na kisha tunaweza tukashusha hii formula chini. Baada ya kuweka hapo tunaweza tukashusha chini kwa wanafunzi wote kama hivi, na hapo tutakuwa tumepata pointi zote. Baada ya kupata point, hatua nyingine inayofuata sasa ni kutafuta jumla ya points. Kazi ingekuwa ni rahisi rahisi sana kama ingekuwa wanafunzi wana masomo 7, kwa sababu ingekuwa tunajumlisha tu sum, kisha tuna highlight hizi cell zote 7, tunaweka ile formula yetu ya sum, tungepata jibu. Lakini masomo yanakuwa 9 au zaidi ya 7 tuseme, na GPA division tunatafuta kwa masomo 7. Kwa hiyo hapo tutakao tutafute formula ambayo itaweza kuhesabu masomo 7 tu na ingine yakaacha. Lakini hiyo formula tutakayotumia ni lazima ifuate sheria za division kwamba ihesabu masomo 7 ambayo mwanafunzi amefaulu zaidi, au kwa lugha nyingine ambayo mwanafunzi amepata pointi chache zaidi. Kwa sababu gani? Kwa sababu kadri mwanafunzi atakapopata pointi chache ndiyo inakuwa amefaulu. Kwa hiyo hivyo tutatumia formula ya sum lakini small, yani sum small, kwamba ihesabu namba zilizokuwa ndogo tu. Na namba zilizokuwa ndogo ni ngapi? Namba zilizokuwa ndogo 7 katika haya masomo. Kwa hiyo hata kama kungekuwa na masomo 12, sisi tunataka tuchukue masomo 7 tu ambayo mwanafunzi amefanya vizuri. Kwa hiyo ili kuweza kuandika formula hiyo, tutaanza kuweka alama ya sawasawa hapa sehemu ya point, na baada ya kuweka alama ya sawasawa tunaweza tukahamia huku juu ili kuandika vizuri formula yetu. Tutaandika kama kawaida alama sum, na baada ya kuweka sum tunataka tuhesabu namba zilizokuwa ndogo tu, hivyo utaweka mabano, na baada ya kuweka mabano utaandika neno small. Kwa nini tunaandika neno small? Tunaandika neno small lengo ili ihesabu namba ndogo tu. Kisha tutaandika tena mabano, na tukishaweka mabano, je, unataka ihesabu small sawa kutoka seli gani hadi seli gani? Hapa tunasema tunataka tuhesabu small kutoka seli hii ya biology ambayo tutaselect hapo ambayo ni D17 hadi ngapi? Hadi somo la mwisho kabisa hapo utaselect. Kwa hiyo hiyo seli yako itahesabu kama hivyo.
Hiyo seli yako itahesabu itakuwa arranged kama hivyo kuanzia D17 mpaka L17 ndipo masomo yatapokuwa yanaishia. Je, yakishaishia masomo nini kinafuata? Yameshaishia masomo hapo kama tunavyoona, lakini tunataka kuhesabu namba 7. Sisi hatutaki kuhesabu masomo yote 9. Tunataka kuhesabu masomo 7 tu katika hii idadi ya masomo. Kwa hiyo ili kuweza ku provide function au condition ya kwamba ihesabu masomo 7 tu yenye pointi za small, yenye pointi ndogo, tutaweka alama ya mkato hapa, kisha tutaweka mabano. Baada ya kuweka mabano, tutaweka namba kuanzia 1 hadi 7, yani hesabu somo na, yani hesabu pointi ya kwanza, pointi ya pili, pointi ya tatu, pointi ya nne mpaka pointi ya 7, lakini katika namba zile ndogo tu. Kwa hiyo hii ndio condition ya small tuliyoweka. Kwa hiyo kwa vile ni masomo 7 tunahesabu, utaandika 1 kisha utaweka mkato, utaandika 2 kisha utaweka mkato, utaandika 3 kisha utaweka mkato, utaandika 4 kisha utaweka mkato, utaandika 5 kisha utaweka mkato, utaandika 6 kisha utaweka mkato, utaandika 7. Kabla nimesahau, kabla ya kuweka kuanza kuandika namba, kumbuka kuandika curly brackets. Kwa hiyo umeshaweka hapo bracket ya kawaida, alafu kisha unaandika curly bracket, yani bracket za aina hii hapa, weka ndani yake. Baada ya hapo utaandika hizo namba kuanzia 1 2 3 4 5 6 hadi 7. Hii itamaanisha kwamba itahesabu point ndogo lakini kwenye masomo 7 tu, haitovuka kuhesabu zaidi ya masomo 7. Ukishamaliza basi funga kwa curly brackets, kisha funga kwa bracket za kawaida mpaka itokee bracket ya rangi nyeusi, au kwa lugha nyingine utaangalia ni bracket ngapi huku ambazo zimefunguliwa, yani 1 2 3, na huku utazifunga kwa idadi hiyo hiyo ya bracket 3 kama huko zilizofungua. Kwa hiyo 1 2 3 itakuwa umefika mwisho. Na baada ya hapo sasa unaweza kubonyeza enter na formula yako itakupa jibu kwamba 21 ndio jumla ya points ndogo sana kati ya mwanafunzi huyu wa kwanza ambaye ni Aisha Ali katika masomo yake 9. Ukichukua masomo ambayo amepata point ndogo sana au kwa lugha nyingine ambayo amefaulu sana, utapata jumla ya pointi 21. Kwa hiyo baada ya kupata hiyo jumla, tutakachofanya ni kucopy formula, kubonyeza kinukta kilichopo chini, na baada ya hapo tutakuwa tumepata formula ya tutakuwa tumepata jumla ya pointi zote kwa kila mwanafunzi. Yani kila mwanafunzi automatically hapa formula zake pointi zake zimejumlishwa katika yale masomo 7 ambayo amefaulu vizuri, na hizi hapa ndizo alama za kila mwanafunzi alizopata. Kwa hiyo baada ya kupata hizi point, kitu kilichobaki ni rahisi, ni kujua division aliyopata ni ngapi. Kwa tunaweza hapa, ngoja niweke formatting ya namba zikae katikati. Hii haihusiani na formula ya kutafuta, lakini nazipangilia namba tu zikae vizuri. Kwa hiyo baada ya kupata points, nafikiri ni njia rahisi sana. Kwa sababu gani? Tayari tumeshapata jumla ya pointi za masomo 7 ya kila mwanafunzi ambaye amefaulu vizuri. Kwa hatua iliyobaki ni rahisi zaidi, ni ya kutengeneza fomu nyingine ambayo itakuwa inatuonyesha points, inatuonyesha kwamba mtu aliyopata points fulani ni sawasawa na alama fulani, ni sawasawa na division fulani, na aliyopata point fulani basi ni sawasawa na division fulani, hivyo hivyo hadi mwisho. Kwa tutatengeneza hapa kwamba hapa tunaweza tukaweka total points, tutatengeneza table ndogo points, na kisha hapa tutaweka division ambayo mwanafunzi amepata. Kwa hiyo points tutaanzia ngapi? Kwamba mwanafunzi ambaye amepata points kuanzia 7, huyu atakuwa na division 1. Either wewe unataka kuandika kwa maneno au unataka kuandika kwa alama za Kirumi kama hivi, ni chaguo lako. Unaweza kuandika hivi, yani 1 hivi, au unaweza 1 ya hivi ya Kirumi, au unaweza kuandika 1 ya maneno, ni vyovyote upendavyo. Kwa kama unataka tuandike ya Kirumi, basi tutaandika division 1, tutaandika hiyo 1. Na kisha mwanafunzi aliyopata kuanzia point 18, basi huyu atakuwa na division 2. Tutaandika hapa 2, division 2. Na kisha mwanafunzi ambaye amepata point kuanzia 23, basi huyu mwanafunzi awe amepata division 3. Nafikiri kama hivyo, au kama si 23, 24, basi atakuwa mwanafunzi division 3, itakuwa amepata division 3. Na kama mwanafunzi atakuwa amepata kuanzia point 26 na kuendelea, basi huyu mwanafunzi atakuwa amepata division 4.
Na kama mwanafunzi atakuwa amepata point 35, basi huyu mwanafunzi ana 0, au unaweza ukaandika failure, yani mwanafunzi amefeli kabisa, hajapata division yoyote. Kwa unaweza kaandika 0 au 0 kama hivyo, ukitaka unaweza kaandika failure, yote ni maamuzi yako. Baada ya hapo tunakuja kwenye e section na tunatumia VLOOKUP formula kwa ajili ya kutafuta division ya kila mwanafunzi baada ya kupata points. Kwa hiyo tutaenda katika sehemu ya formulas, kisha tutaenda kwenye insert function, tutachagua VLOOKUP, kisha tutabonyeza okay. VLOOKUP value ni value gani tunayoiangalia? Ni hizi point za mwanafunzi alizopata, ndizo ambazo zitakuwa zinajaji ni division ngapi amepata. Sorry, ni mwanafunzi huyu wa kwanza. Tutaanza na mwanafunzi wa kwanza. Baada ya hapo table array, tutakuja kuchagua table yetu ambayo tumeingiza hizi taarifa za points na division. Baada ya hapo bonyeza F4 kwa ajili ya kutengeneza reference. Baada ya hapo tengeneza ni column ni ngapi nataka ikae taarifa, ni column ni 1 2, ni 2 ambapo ndio kuna division. Kwa hiyo utaandika namba 2 na argument yake weka true kwa sababu tuna compare, yani ni approximation ya kuanzia kama mfano kuanzia 7 mpaka 16, 17, kuanzia 18 mpaka ngapi. Kwa hiyo utaandika hapa true kwa sehemu ya range lookup. Baada ya hapo utabonyeza okay, na ukishabonyeza okay automatically itampa division kwamba huyu mwanafunzi wa kwanza ana division 2. Kwa nini? Kwa sababu point zake zipo kwenye 21 ambayo tumesema kuanzia 18 mpaka kwenye 22 itakuwa ni katika division 2, kuanzia 23 ndio 3. Kwa hiyo baada ya hapo tutacopy hii formula na tutacopy formula, kila mwanafunzi hapa atapata division yake. Hadi hapo tayari itakuwa tumeweza kuandaa division za kila mwanafunzi. Kwa hiyo hapo tumepata point na division. Sasa inakuja swali lingine. Well, nice. Tumeshapata points na division. Je, mbona huku kuna points? Nitafanyaje ili huku niweke zile alama au grade za A, B, C, D? Hilo ni rahisi. Kwa nini? Kwa sababu tayari tuna VLOOKUP table, tuna table hapa ambayo ina grade ambayo tunaweza tukatumia formula VLOOKUP kutengeneza matokeo mengine yenye grade. Kwa hiyo kuna njia nyingi za kufanya hivyo, lakini njia mojawapo tutakayoitumia leo ni kucopy hizi matokeo lakini baada ya kutengeneza table. Kwa hiyo tutakopi matokeo tena, tutakopi matokeo haya ya kwanza kabisa ambayo tuliyakopi mara ya kwanza katika hii table. Baada ya kukopi hapa, tutakuja kutengeneza table nyingine huku chini. Tutakuja kutengeneza table nyingine huku chini. Huku chini kama hapa. Kisha tuta paste hiyo table yetu, na hii table ya tatu tutakuwa tunatafuta value, yani tutakuwa tunatafuta thamani ya grade. Kwa hiyo tutaondoa hizi marks zilizopo hapo. Kazi ya kutafuta GPA, kutafuta division tumeshamaliza. Kwa hiyo tunafuta hizi point, tunaweka alama au tunaweka ABCD au grade tunaita. Kwa hiyo tutatumia ile table ambayo ipo juu. Tutaanza kutafuta grade moja tu ya biology. Tutarudi huko juu ambako tuangalie biology, mwanafunzi wa kwanza huyu amepata ngapi? 45. Aya, sawa. Kwa hiyo hapo tuta select cell ya huku chini, kisha ya hii sehemu ambayo tunataka tutafutie grade, kisha tutaenda kwenye formula insert function, tutachagua VLOOKUP. Baada ya hapo VLOOKUP value tunayoangalia ni ile ya marks za mwanafunzi. Kwa hiyo tutarudi juu kwenye mwanafunzi wa kwanza biology ampata 45. Baada ya hapo tutakuja kwenye table array. Table tutakayotumia ni hii table yenye grades. Kwa hiyo tuta select table yote kuanzia mwanzo hadi mwisho, kisha bonyeza F4 kwa ajili ya kutengeneza reference. Baada ya hapo column ni gani? Column yenye grade tunayoitaka sisi ipo kwenye grade, kwenye column ya pili ni 1 2. Kisha utabonyeza namba 2, kisha utaweka true kwa ajili ya kufanya approximation ya zile idadi. Kwa utaandika true. Baada ya hapo bonyeza okay, utapata grade ya mwanafunzi husika. Na kweli mwanafunzi wa kwanza huko juu tunaona amepata 45 na 45 kwenye range hapa inaangukia kwenye C. Kwa hiyo kinachobaki hapa ni kucopy tu hii formula katika masomo yote. Kwa hiyo mwanafunzi huyu wa kwanza katika masomo yote itakuwa tayari ashapata grade zake. Kisha tutakuja kucopy hii formula katika tutakopi hii formula kwa wanafunzi wengi wote waliobaki, na hapo wanafunzi wote watakuwa wamepata grade zao za masomo.
Baada ya hapo utakuja kucopy hii GPA division na point zao, kisha kwenda kuzipaste katika table nyingine ya matokeo ambayo hii hapa. Kwa hiyo tutakopi hapa table ya matokeo ambayo ina point na division, tutakopi section kuanzia point ya 21 mpaka huku kwenye division, kisha uta control and C au utakopi. Baada ya hapo utakuja kwenye section ya matokeo ambayo umeandaa kwa mfumo wa ABC, yani mfumo wa grades, kisha utapaste hapa, kisha utapaste hapa. Lakini tukipaste hapa kama tunavyoweza kuona kuna error. Kwa nini kuna error? Kwa sababu tumechukua value ambazo ni formula na tumezingiza hapa, haziendani na formula kwa sababu kule kuna points, huko kuna namba. Kwa hiyo tunatakiwa tufanye nini? Kabla haujabonyeza haujapaste, unataka usipaste kwa njia ya control and V, bali unatakiwa wakati umekuja hapa kwa ajili ya kupaste, utarudi hapa home, na baada ya kurudi home, chagua kwenye paste option, kisha paste. Kuna sehemu hapa paste value, bonyeza kwenye value ili upate exactly value. Ukibonyeza kwenye value exactly utapata points na division. Kwa hiyo hadi hapo tayari utakuwa umeshapata matokeo ya kila mwanafunzi kwa grade, na huku tayari atakuwa ana division zake, kwamba mwanafunzi huyu amepata division 2 ya point 21, huyu 4 ya 26, huyu 1 ya 13, ana 4 ya 34 ya 61, 1 ya 7. Na tukiangalia ni kweli tunakuta na AA 7 zinafika, 2 ya 18, 2 ya 21, ana 0, ana 1 ya 16 na huyu ana 3 ya 25. Kwa hiyo hadi hapo tayari itakuwa tumeweza kuandaa matokeo kwa mfumo wa division. Congratulations, hongera kwa kufuatilia video hii. Practice, fanya mazoezi. Ukipata changamoto yoyote, tafadhali naomba unijulishe.